Yaani Daki ajui. Yaani Daki ajui wewe. Yaani Daki ajui kuja hapa.
Kujua nini? Kujua nini?
Yaani Daki ajui ya kwamba wewe ni bibi yangu.
Si anajua.
Wewe unalalanga na Daki.
Si ndio, si huwa analala na yeye.
Sasa mbona mimi naenda kwa kisi yake huko na mahindi korokoro mzima na Daki anachotako tu hivi JLB yote full toto kimbo tu full Daki anapiga mo hivi.
Iko wapi unga?
Kwani unga nimemwachia unga.
Sasa umekasirika juu nalalanga na Dagi.
Aya, yaani nimekasirika. Mimi nikasirika kwa sababu unalala na Daki wakoki wangu. Siwezi kasirika. Mimi kitu yenye inanikasirisha ni kwamba mbona wewe unaenda kulala na Daki na amtumii bitu? Ama unataka kuzaa mtoto mwingine? Kaspa ni wa nani? Kaspa ni mtoto wako.
Si ni wapasi.
Unataka ulete mtoto mwingine kama Kaspa. Mtoto Kaspa si ni mtoto wa pasta. Nimelelea pasta mtoto na niko na pifu na pasta asifikirie sina pifu na yeye. Unaona mtoto nani huyu Kaspa huyu? Akifika miaka 18 pasta atajua atavuna alichokipanda.
Sasa unaongelea Kaspa ama Dagi? Nani amechota unga?
Daki wakoki wangu naongelea Daki wakoki wangu. Hey.
Sasa umekosana na Dagi.
Mimi sijakosana na Daki, bibi yangu koo. Mimi sijakosana na Daki. Na Daki mwenyewe akitembea unajua huwezi amini hata ako na STV.
Mama, sema unadanganya. Dagi ni mgonjwa.
Na si ndio? Daki ni mgonjwa. Daki ni mgonjwa. Daki ni mgonjwa.
Unajua nampigia simu.
Unaweza mupigie. Pigia Daki akuje afungue longi tuangalie.
Niko nampigia tu akuja hapa.
Hey, pigia Daki akuje tuangalie. Na unajua mimi hata pia I think ni wiki mbili zikianza hivi utaona nikienda kojoa naanza kusikia uchungu. Mimi pia niko najishuku. Lakini pigia Daki akuje, pigia Daki akuje tuangalie.
Kodi.
Dada Sara. Dada Sara hujambo?
Asijambo.
Mtoto anapiganga nini vizuri anaimbanga.
Karibu. Karibu Sara. Karibu
Dada Sara
Asante.
dada.
sasa, wacha akuje kaa hapa dada Sara.
Hata sikai. Hata sikai mimi.
Mama Kaspa, wacha nilete mgeni kiti.
Haya, harakisha. Dada Sara.
Nyi mkoje?
Dada Sara kalia hapo hivyo. Oh, sasa. Sasa nyumbani mkoje?
Tuko wazima.
Na mbona mamako siku hizi hakujingi cell group? Mama ya huyu mtoto siku hizi hakujingi cell group.
Ni vile amekuwa mgonjwa kidogo.
Ambia mama yako akuje cell group lakini atapona sawa?
Baba Kaspa, siende ulete maziwa tupikie mgeni chai.
Yes. Sai.
Si ndio?
Sai mimi siwezi enda kwa duka vitu zitaniumia kwa barabara.
Mavitu gani?
Mafox.
Mafox ni nini?
Mbwa mwitu.
Mtu mkubwa hivi unaogopa mbwa mwitu?
Na si ndio mafox ni mbaya, mafox iliuma tu ando ni kimingi. Jua jamaa hajai recover iliuma tu hapa kwa sikwembe. Hapa. Ndo ni hajai recover mpaka sasa nataka ati niende umbwa mwitu ziniumie kwa barabara wa. Mimi siendi.
Sasa unataka nani aende?
Tuma Kaspa kaende.
Kaspa kuna miaka ngapi?
Ako na mbili unusu, ako na miaka mbili unusu.
Unataka tutume mtoto mdogo saa hii jioni, karibu saa 1. Tutampoteza tu.
Sasa unataka unipoteze mimi. Huyo mtoto ni wa nani? Si ni wa mchungaji? Hiyo tuliagree tu mapema mtoto si wangu na lele yako tu mchungaji mtoto.
We, acha tu mimi niende.
Ama nimeongea vibaya?
Au kai kai.
Nitarudi siku nyingine.
Wacha nimsindikishe. Wacha nimsindikishe.
Kaa hapa.
Wacha tu nimsindikishe. Wacha nimsindikishe tu. Unajua msichana mdogo kama wewe kutembea masaa kama hizi ni hatari. Na unajua watasema mwisho alikuwa wapi?
Wacha tu anisindikishe.
Haina shida.
Sawa.
Dada Sara, unajua sasa mahali kama hapa matope inaweza kufanya hivi ukaanguka meno ikang'oka yote. Mama Kaspa ndarudi baadaye. Wacha nimpeleke nyumbani kwao bora mafox zinaweza zikamuuma.
Hello Pastor.
Yes, hello darling Sister Nora. Ulifaa kuja sijakuona kanisani.
Ndio nilikuwa nataka kutoka nikuje hivyo.
Bwana yako Juan Pablo mwizi wa mayai yako ama ameenda?
Ako tu around, ako tu around, ametoka lakini ako tu.
Fanya aje? Jiibe ukujeko tu nione hata kama ni dakika 20 hivi basi. Niko kwa hekalu.
Aya, sawa, acha nikuje. Aya, sawa.
Bye. Dada Sara, hali ya sintofahamu ambayo imetanda ya moyoni mwangu isikutie mshike mshike ufikiria kwamba tumekuchukia.
Haina shida.
Ndio. Lakini hata pia umeona mimi na bibi yangu hatuendani kabisa, hatuendani.
Lakini mbona anakufanyia hivyo?
Naam. Unajua sasa bibi yangu alikuwa anaenda kwa mchungaji na Akakataa kwenda na mtoto, akaniachia mtoto ati nikae na yeye. Nikamuuliza kwa nini hutaki kwenda na mtoto, akasema ati mtoto atawadisturb, sijui wakifanya maombi. Nikasema ni sawa basi, acha nibaki na mtoto. Tukakosana kidogo, tukakorofiana kidogo, lakini tutasolve.
Wa, aki pole.
Hamna, haina shida.
Mm.
Lakini si hata pia umeona hatuendani kabisa, hatuendani.
Aki.
Sasa ningependa unipe,
Nikupe nini?
naomba unipatie mabusu kama 200 hivi moyo utulie.
Ah. Sawa, lakini
Eh.
bibi yako asijue.
Bibi yangu haezi jua, huyo msichana ni bundu. Huyo msichana haki ya Mungu hata ukiangalia tu haezi jua unless utamwambia.
Ah, siwezi mwambia.
Sawa sawa.
Sara! Na bwana yangu.
Makosa ni yako.